Wengi watakuwa wanajiuliza ni mashtaka yapi ambayo MWIJAKU ameenda kuyashtaki ustawi wa jamii. Sasa haya ndo mashtaka ambayo MWIJAKU ameweza kuyatoa kuhusiana na kile ambacho anasema ni ripoti juu ya ukatili wa kijinsia ambao anafanyiwa mtoto na mama. Hapa anamaanisha Paula na KAJALA. So nafikiri wengi walikuwa wanajiuliza ni mashtaka gani haya ambayo anayazungumzia hapa MWIJAKU, ni vitu gani ambavyo ataenda kuvisema huko ustawi wa jamii. So ungana mimi hapa, haya ndio ambayo MWIJAKU ameweza kuyafunguka huko ustawi wa jamii kuhusiana na kesi ambayo ameenda kuifungua kwa kusema kwamba HARMONIZE anawafanyia ukatili wa kijinsia Paula pamoja na KAJALA.
Naitwa MWIJAKU, natekeleza haki yangu ya katiba kama Mtanzania, ambapo ninapoona ishara ya jambo lolote baya nimekuja kumshtaki kutoa taarifa ya HARMONIZE, KAJALA na mtoto wake.
Mm. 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 Mm.
Kuna mambo yanaendelea ya kifamilia sio mazuri pale juu ya mtoto ambao ni Paula kufanyia ndani ya nyumba pale.
Mm.
Kwa hiyo nimeomba hapa aje afuatiliwe kwa sababu anapitia unyanyasaji.
Mm.
Kama utakuwa unafuatilia nyuma, mwanzo alikuwa amemtumia mtoto picha zake za utupu, kama utakuwa na kumbukumbu hizo.
Ah. Mm.
Baada ya utupu ile swala kuisha, lakini sasa hivi kitu kinachoendelea tena nafikiri si kibaya, kitaibuka kitu kibaya zaidi.
Mariam
Mm.
anataka rekodi.
Bwana, acha niendelee mimi, hiyo sio kazi yake. Huyu kana utaratibu wake.
Sikiliza kwanza, sawa eh? Mmekutana na Halili kule
Alia hatujakutana naye, ndio madam Mage kasema waje huku State Center.
Asia? Ah. Kwa hiyo ni kesi kama kesi ya kawaida.
Kwa sababu anapoelekea kitatokea kitu kibaya, kwa sababu mtoto anakaa ndani ya nyumba mle na vitu vinaendelea na mama anashindwa kufanya maamuzi kwa sababu unajua tena financial status. Sasa nimekuja kutoa taarifa afuatiliwe, kama KAJALA aitwe
Mm. Mm.
aambiwe jinsi ya juu ya malezi ya mtoto, kwa sababu kinatokea mimi najua naingia mle ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuja kutoa taarifa ifanyiwe kazi, lisije kutokea la kutokea alafu wakauliza labda ustawi wa jamii wako wapi au one stop center wamefanya nini.
Mm.
Kwa hiyo taarifa nimeileta.
Oh.
Kwa hiyo aitwe KAJALA, mfuatilie juu ya malezi ya mtoto, kwa sababu mkikaa mimi nitaibua yanayotokea.
Mm. Sawa sawa, haina shida. Issue ni hivi, hapa tunashughulikia ukatili wa kijinsia kwa watoto na wakubwa, GBV na VAC.
Ndio.
Sawa eh? Na ukatili wa kijinsia ambao tunazungumzia ni vile ambavyo mtu anakuwa anafanyiwa vitu ambavyo vinaweza vikamwathiri psychologically, physically, sexually, emotionally.
Kabisa. Kabisa, fantastic.
Unaona eh? Kwa hiyo maana kwa mfano kama hizi kesi za wanajamii kuibua kesi kwenye sehemu fulani, tunapata pia kwamba tunaomba msaidie mtoto fulani, maana tunaona kuanzia usiku ikifika saa 6 analia analia analia. Tukifuatilia kweli mtoto kuja kumchukua mtoto na makovu au mtoto kweli kaingiliwa. Zipo kesi kama hizo. Kwa hiyo kwa kesi kama hii hapa ambayo wewe MWIJAKU unayo, ni kesi ambayo inalenga kwenye
Psychological.
psychological.
Itamtocha mtoto, lakini pia itaharibu jamii.
Eh,
Kwa sababu mwanzo unakumbuka tukio lililotokea mwanzo?
eh, eh.
Unakumbuka eh? Mwanzo hatujajua hatima yake ilikuwaje. Kwa sababu kama mtu anapata pawa tena anaileta familia yote, mama na mtoto anakaa nao tena, mbali ya tukio alikuwa amelifanya kubwa, bila tahadhari kuchukua, italeta mtihani. Kwa sababu mimi nimejaribu kumfuatilia lile swala, ananiambia nililizima.
Lakini eh, mm,
Kauli yake kubwa nililizima.
mm,
Then mmelizima sawa. Future ya mtoto mmewekaje? Atakuwa safe kwenda kukaa kwenye nyumba ambayo baba huyo huyo alimtamani, alimtumia viungo vyake na akawa anataka afanye naye tendo.
mm,
Leo anakaa naye ndani ya nyumba. One stop jawabu mmekaa. Ustawi wa jamii imekaa inatazama.
sawa. Paula ana miaka mingapi?
Sijajua kama ni 18 kama ni 10.
Hajafika 18?
Sijajua.
18 atakuwa amefika 18.
Hapo pia problem. Yaani kama kafika 18,
Sijajua umri anaojua mamake.
ehe, sawa. Lakini pia inategemea na ishi yao wanayoishi. Kuna kipi ambacho bado kinaendelea kuwa applied?
Kibaya nimekiona kwa sababu tayari mawasiliano ya HARMONIZE kwa ule mtoto yameanza tena.
Kipi mfano? Eh, eh,
Sababu kama mwanzo walikuwa na mawasiliano yakawa mabaya, sasa hivi ameanza tena mawasiliano hayo. Kitatokea kitu gani? Au tusubirie mpaka mtu abakwe tuje tuseme tulidanili, au tusubirie mpaka disaster itokee?
ah, ah.
Kwa sababu ukiwa kwenye shida huwezi kujua tatizo.
Mm,
Ukiwa kwenye shida huwezi kujua tatizo. Mama pengine haoni.
Sawa. Na hapo ndani anaishi watu watatu manake, si ndio?
Watatu, kuna dada ambaye anakuja anapika anaondoka.
Anaondoka. Sasa hii sijui tunaitem kama nini? Kwa sababu yani tuna kote kote lazima tu make sure kwamba tume target kwenye hizi four types of violence. Either
Psychological hapo direct
psychological kwa nani? Kwa mtoto.
kwa mtoto.
Na mtoto ukaa naye akikwambia hivi, mbona mimi na enjoy, yani sioni tatizo lolote.
Sasa kwa sababu unaweza kwa enjoy kwa kwenye shida ukasema na enjoy. Changamoto inaweza kapelekea. Leo ukiwa na changamoto unaweza usione tatizo. Una shida hela. Ukiambiwa pumzika usije kazini na upo na hali yako, lakini ukiwa na shida hela unaweza kujilazimisha ukaja. Kwa sababu ya kwa unawezekana ukasema yupo comfortable labda kwa sababu ya shida, changamoto. Kuna changamoto ya kipato, financial problem inaweza kukufanya usichukue maamuzi yoyote. Kama kwenu halipo, nilipeleke polisi au nilipeleke wapi?
Financial.
Nataka maelekezo.
Hapana.
Niondoke hapo kwa sababu nitaanza nalo kwenye redio leo. Nitakuwa nimekuja kuripoti, mmeniambia kuwa
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, MWIJAKU. Unavyojua, unajua unapoanza kukiexpose kitu, make sure kwamba una vivid
siki expose. Mimi na vivid example. Kama kuna mwanzo evidence ninayo.
evidence, yani maanisha evidence.
Mwanzo tayari alishakuwa anatuma vitu vibaya kwa mtoto. Unatuhakikishia vipi kama anapokaa naye ndani ya nyumba hakitatokea kile kitu kibaya zaidi? Kama mimi napata ujasiri na kutumia utupu wangu wewe. Sawa? Na kutupia. Alafu kesho niseme nimejikisha nakaa na wewe. Unajihakiki vipi kama nitakuheshimu? Unajihakiki vipi kama sitakufanyia udhalilishaji au unyanyasaji? Kwa sababu unyanyasaji unaweza kuwa wa kisaikolojia tu. Unaweza kuwa pengine watu wapo watumwa pale kutokana na financial problem.
Sawa. Kwa mfano tungeizungumzia, yani sikukatalii, yani nataka tu yani unatoa idea, natoa idea, mwisho wa siku tuone inakuwaje. Sawa eh? Kwa mfano kuna zile nani, kuna zile familia unakuta kwa mfano kama hiyo unasema mtoto mdogo hiyo hana sehemu pa kuishi. Kuna ile anaishi baba wa kambo, mama wa kambo na mtoto wa aidha mtoto wa baba mtoto wake, mama wa kambo. Zipo familia hizo. Aidha mama wa kambo, baba mtoto wake. Sasa ile nature ya type, ile type ya ile familia ni baba, niseme kama baba wa kufikia, mama ya original. Si ndio?
Ndio kama hiyo scenario yangu.
Ehe. Zipo familia za staili hizo, si ndio? Ambazo zinaishi vizuri tu. Sawa eh?
Ambao hawana matatizo yote.
Ehe. Wakisema hivi kwamba ili iliyotokea mara ya kwanza nalishaishaga pia,
Lilisha vipi?
sijajua lilisha kwa staili ipi.
Ndio nakuuliza unajihakiki vipi wewe kama mtu mwakilishi wa serikali unasema lilisha, unajua lilisha vipi?
Kwa sababu gani?
Haki gani ilitendeka? Mtoto alisaidiwa nini kuona utupu ule bwana? Unasemaje lilisha? Usiseme lilisha. Lilifunikwa. Usiseme limeisha. Ukisema limeisha unakuwa unaikosea serikali.
Na mwisho wa siku mama anachukua hatua, alichukua hatua gani?
Ndio hicho. Ndio maana nakwambia kuna financial problem ambayo financial problem inakufanya wewe bwana chukua hii hela. Kwani mara ngapi tunapiga kelele kuwa mtoto anaweza kawa anabakwa lakini familia inamfuata chukua hela yaishe, na tunapinga hiyo serikali. Hatutakii kuchukua hela mambo fulani yaishi kimya kimya. Tunapinga. Kwa sababu mwanzo changamoto ilivyotokea ichukuliwe hatua gani? Mama alipewa riski akaacha. Kwa nini aliacha? Na pale kuna psychological affected ya mtoto. Alitumiwa utupu kinyume na makubaliano yake. Na ndio maana akaenda kuionyesha familia yake, hapana nimetumiwa hichi. Mama akareact aka break up. Lakini what next? Kilifanyika kitu gani? Serikali ilitazama. Sasa hivi yule yule mtu yupo na mtoto anakaa naye nyumba moja na mama mtu. Tunajuaje kinachoendelea? Mimi na siri nzito, ndio maana nimekuja kutoa taarifa. Serikali ifanyie kazi. Ikifeli mimi niweke changamoto hizo niziweke wazi.
Sawa. Dasia.
Oh.
Bora umefika, njoo kabisa tushike hii game ya MWIJAKU hapa.
Jamani, habari nini?
Huyo ni afisa ustawi wa jamii wa hichi kituo.
Wewe tunafahamiana?
Afisa mkuu wa karibu.
Kwa hiyo uko pamoja na hii timu?
Hata mimi nimewaleta tu hapa ofisini, maana nimekuja hapa ofisi iko
Amekuja kushtaki kesi.
Ah, wewe umetumwa na Mage.
wazi. Eh.
Haya, karibuni.
Asante.
Asante. Sasa hapa tuna changamoto moja. Au namhadisia.
Vizuri tu kwa mwanasheria kwa rahisi zaidi.
Nimekuja ustawi wa jamii kuja kutoa taarifa Kuna ishara wanasema vi element va unyanyasaji na kuharibu mtoto wa kike.
Mm.
Nimekuja kumshtaki Harmonize.